Kama governor wa Nairobi, wa Mombasa, uliwaona wakilialia machozi ya crocodile tears. Wewe unafikiria walikuwa wanalia juu wanapenda baba sana? Walijua career yao imeenda. Walikuwa wanapanda migongo na mabega ya baba. Baba ameondoka sasa. Sasa wanalia, wanashindwa itakuwaje? Itakuwaje? Maana walijua tu you had to be associated with the baba. Unakumbuka kama huyu governor wa nini? Wa Mombasa. Unakumbuka kuna siku moja walikuwa mahali akatukanwa karibu, sijui kama alitandikwa kofi ama karibu aligongwa, I don't know, sikumbuki vizuri, lakini alifanywa madharau na Joho na nani na Junet, akamwambia acha kulialia hapa. You remember that? And then those are the people ambao wanasema baba ametuacha kwa serikali. Baba aliongea akasema ya kwamba ni nani amewaambia ya kwamba tutakuwa na Ruto beyond 2027? Baba alisema tuko na yeye mpaka 2027 na baada ya hapo tutakuwa chini, tutakuwa na resolution. Sasa
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hamjambo, Apostle Levis tena hapa 001. Nimekuja kuongea na wewe kwa sababu tumemaliza mazishi ya baba. Sasa nataka kuzungumza kuhusu mambo mawili na unisikilize. Number one, nataka kuzungumza kuhusu watu ambao ni wafuasi wa baba, wale ambao ni wa dhati kabisa across the nation, na wale wanafiki ambao walikuwa wanajifanya vile wanampenda. Can I tell you something? Kuna watu wengi sana katika ODM walikuwa wanajifanya vile wanapenda baba, lakini hawakumpenda. Walikuwa watu tunaita na kizungu parasite. Parasite ni kupe ambao hunyonya damu ya mtu. You understand that? Kuna watu isipokuwa ni Raila hawangeona bunge, na nataka nikuhakikishie sasa hawataiona. Are we together? Kuna watu walibobea katika siasa kwa sababu ya Raila, watu kama akina Joho, watu kama gavana wa nini wa Mombasa, watu kama akina Junet, eh? Na watu kama Kaluma na anaitako Andai ama nani, hmm? Mikora yote ile nafiki ambayo inashangaa, wanasiasa wakora wote wanafiki waliopanda mgongo wa Raila, muliwasikia kwa mazishi, muliwasikia waliongelelea maneno ya ODM badala ya kuongelelea umuhimu wa baba na vile baba aliwasaidia. Walileta siasa za kuchanganya watu akili waonekane ya kwamba walipenda baba, na hata baba mwenyewe mahali yupo anajua those guys walikuwa mikora. He knows them. Alijua wanafiki wote, na baba alijua wale watu ambao walikuwa sawa pamoja naye. Are we together? Are we together? So nataka kusema namna gani? Kuna watu uliona wakilialia huko airport ati wakigoja kama governor wa Nairobi, wa Mombasa, uliwaona wakilialia machozi ya crocodile tears. Wewe unafikiria walikuwa wanalia juu wanapenda baba sana? Walijua career yao imeenda. Walikuwa wanapanda migongo na mabega ya baba. Baba ameondoka sasa. Sasa wanalia, wanashindwa itakuwaje? Itakuwaje? Maana walijua tu you had to be associated with the baba. Unakumbuka kama huyu governor wa nini? Wa Mombasa. Unakumbuka kuna siku moja walikuwa mahali akatukanwa karibu, sijui kama alitandikwa kofi ama karibu aligongwa, I don't know, sikumbuki vizuri, lakini alifanywa madharau na Joho na nani na Junet, akamwambia acha kulialia hapa. You remember that? And then those are the people ambao wanasema baba ametuacha kwa serikali. Baba aliongea akasema ya kwamba ni nani amewaambia ya kwamba tutakuwa na Ruto beyond 2027? Baba alisema tuko na yeye mpaka 2027 na baada ya hapo tutakuwa chini, tutakuwa na resolution. Sasa hawa mihenga, political brokers, watu ambao hakuna kitu wamefanya katika kaunti zao. Kuna watu, mtu kama Joho alikuwa MP wa Kisauni, Mi naishi Kisauni, you know. Ni nini alifanya Kisauni? Ni nini alifanya? Amekuwa gavana miaka 2. Nataka mtu hapa mwenye akili timamu aniambie ni nini Joho alifanya alipokuwa mwana governor. Si ndio? Hata Ruto kuchukua Joho amuweke kwa siasa, kwa serikali yake, it talks a lot. Ni nini atafanya? You claim mnataka change. Alafu wale watu mnaweka katika position zenyu ni political what? Ni political ni zile ni kulipwa political reciprocation ama kulipwa kisiasa. You understand? Even the person who puts you in that ministry, he knows you are a failure. He knows. Usifikirie Ruto ni mjinga. Ruto ni mwerevu sana. Na anakuweka hapo kwa sababu kama kuna watu wanapenda hiyo ujinga, watu, na by the way watu wa Coast, muamuke sana, muamuke sana. Mnaona penye Coast inarudigi nyuma, Coast haiendagi mbele. Because wale watu mnachagua, mnapendaga wabebe, wababe wa matusi. Wababe wa matusi, wababe wa kufanya vituko na sarakasi, hawa ndio mnapenda. Lakini leaders ambao wanaweza, viongozi ambao hawana siasa, ambao wanaweza wakatoa pwani mahali ilipo, wainue huko juu. Pwani inataka governor, hata hii uchaguzi inakuja. Pwani inataka MP, MCA na governor na women rep ambao hapa hakuna ujinga na matusi. Wewe ukiona mic tu ni kutukanana, ni kutukanana, ni kutukanana. Pwani haitaki hivyo. Pwani ndio mlango kubwa wa Kenya. Pwani inastahili kuwa hata kubwa kuliko Nairobi. Infrastructure za pwani zinastahili kuwa juu sana. Lakini nyinyi mnafanyagaje? Mnapenda wale wanajua matusi. You like those people. Sasa ona mahali mko, hivyo mupewe maleso, mupewe maleso, mupewe dera, mshinde mkiimba imba hivyo. Sasa muona hiyo iko sawa sana. Sasa angalia watoto wenu wako, angalia dawa za kulevya, angalia ni wanaume wangapi, hata wanawake. Enda hapa Bamburi stage hapa, hiyo area yote Bamburi stage mpaka kule Kisauni, angalia watu vile wanakuwa wameharibika na madawa za kulevya. Hawa wanasiasa ndio wako na zile vikundi ambazo ni za kuuana, zile za wakali kwanza sijui nini, kila mtu hawa wote. Na mnashabikia hawa watu ambao wanaulia watoto wenyu, wanaua bwana zenyu, wana vikundi ambazo zinapigana, hakuna maendeleo. You understand that? So pwani mnastahili kuamuka. This time round, rambisheni hawa watu wote, si mambo na vyama, si mambo ati huyu ametoka bara, huyu ametoka sijui wapi, sijui nini. Huo ni ujinga. Mtu mwenye ametoka kwenyu, amezaliwa pwani hapo, amezaliwa pwani ama amezaliwa Bamburi ama amezaliwa, let's talk about pwani yote. Amezaliwa huko, mnamjua sawa, mumemchagua, amewafanyia nini? It is not about where you are born, it is about your leadership. Katiba inasema Mkenya anaweza kusimama kura achaguliwe mahali popote. Katiba ina mruhusu as long as you are a Kenyan. So watu wa pwani, nazungumzia watu wa pwani kwa sababu viongozi wenyu niliwaona wakilia machozi ya nini ya crocodile tears because they know now kimewaramba. Sasa hawatachaguliwa tena, hawatabebwa katika migongo ya baba. Sasa hakuna hiyo, hakuna. Sasa pwani na pwani imeamuka, pwani imeamuka, pwani imeamuka. Sasa mtashangaa vile mlikuwa mnafikiria, na sio pwani peke yake, Kenya nzima imeamuka. Wale wanasiasa wanafikiria vile wanakuaga katika misingi ya ukabila na matusi na ujinga, ndio watu na magoons ndio mtachaguliwa. Uongo. 2027 you will not believe it. Serikali hii, this is a new season. Hii ni new season. Na niliwaambia hawa Gen Z ambao mnaona hakuna mahali wanaenda, watawabwaga nyinyi. Season yenyu wazee imeisha. Season yenyu ni muende nyumbani. You have been there. You have been there. Mumekuwa councillor, mumekuwa MP, mumekuwa MCA, mumekuwa magavana, mumekuwa ma MP, ma women rep. What have you done? What is your score card? Umefanyia watu nini? You are going home. Nyinyi mkienda kwa mikutano ni matusi, matusi. You don't talk about what you have done for your people. Mlichagua wabunge wakawasaidia, walienda kusaidia serikali, walienda kusaidia Ruto.
Walienda kusaidia Ruto. They don't care about you. Then wanasimama kwa mikutano yenyu, wanaongea, mnawapigia makofi. Are you okay? Kama kuna wakati Kenyans tunastahili tushikane zote across the nation ni sasa. Kwa nini? Tuoneshe politician Kenya is bigger than them. They go home. Mwenye ameperform arudishwe tena, mwenye hajaperform mapema nyumbani, iwe ni wenyu sio wenyu, mwambie you are going home. Sawa sawa, haina jambo lingine, haina jambo lingine. Na nimewaambia hivi, very soon hii ODM utaona wanafiki watagawanyisha hiyo chama. Kuna watu wataunda mpaka vyama vyao. Ngoja mtaona ikifika 2027 mtashangaa. True colors ya wanafiki sasa ndio itaonekana katika ODM. Are we together? If mumeanza kupiga mtu kama Sifuna, na Sifuna alipendwa na baba, baba aliishi kusema chochote Sifuna bla bla bla, na nashukuru Mungu kwa sababu ya Sifuna na mtu anaitwa Orengo, hata Anyang'onyong'o, watu ambao wanaongea vitu ambavyo ni za ukweli, they don't care. Are we together? Jambo lingine la mwisho, wa Kenya, wale ambao mna imitate yule kijana wa Raila, ati mdomo mnafanya namna hii, life is spiritual. Mjue hiyo mnafanya, mtavuna, itakuja kwenyu, mtaona watu wenyu hivyo, watoto wenyu ndio mtajua. Sawa sawa, don't imitate everything. Kenyans, wake up. Life is spiritual. Mwache kufanya vitu zingine, don't imitate.